مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما
Karibu sana kwetu. Karibu sana.
Assalamu alaikum.
Ukikuwa zaidi hapo.
محمد سيد الكون.
Na Uislamu kule na mama yake pia ni mmoja katika Waislamu. Kwa hiyo yeye ana bahati sana, na akikuwa hapa yuko kama yuko nyumbani, si ni kweli? Kwa hiyo nichukue vile vile kuwasilisha maneno ambayo kuwa nimetumwa nayo ya Nurul Umma. Mheshimiwa, ukiona Nurul Umma unatizama kioo ya jamii ambayo kuwa malengo makubwa ni kuelimisha jamii ili watoke katika mihadarati kwa vijana na kwa wale ambao kuwa hawajajua umuhimu ya kuishi katika mujtama, kuangalia future ili wapate hiyo moyo na vile vile elimu. Na tatizo ambalo kuwa wanapitia ni tatizo ya usafiri. Kwa hiyo Nurul Umma, kwa niaba ya Nurul Umma akiwemo chairman na memba wote, wanakuomba kama unaweza, hata kama ni ka Probox kadogo tu, ipigwe brand donated by Sonko, Nurul Umma ifanye kazi ya Mungu. Hiyo ndiyo ombi letu kwako wewe, na mimi ninavyojua Sonko, kwa sababu ambalo kuwa atatufanyia, si ni kweli? Takbir, takbir! Kwa hiyo nimeweza kumkaribisha.
Tumetoka naye mbali na matumaini yetu kwake ni makubwa. Mama yake alikuwa ni Muislamu na alisoma madarasa yeye, kwa hivyo anafahamu masomo ya dini kwa dhati. Na leo kongamano hili la grupu ya vijana inaitwa Nurul Umma, Nuru katika society, imewekwa kongamano ya pili katika mwaka. Kwa hivyo tunapanda vizuri, Nurul Umma inaendelea ikipanda vizuri, na kwa kuhudhuria kwenu umefanya ikawa ni jamaa chama na hii organization hiyo itaendelea mbele kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake. Na msikiti wetu mmoja ndio umetuhost hapa, inshallah pia tunaweza kutoa shukrani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afu wa minkum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu, kwa nini usinipe mkono? Salamu. Huyu ni mtu wa nyumbani, akipita gari na sisi tupo tunamwangalia sana na sana. Kwa hiyo karibu sana. Leo ni umoja, siku nyingine tutakutana Dubai, na siku nyingine ukienda Dubai, kwa vile najua Kiarabu, twende pamoja tuongee na Waarabu watusaidie, sio kila siku tulie Sonko na Waarabu wana pesa wana mafuta wale. Kwa hiyo mimi natoa kama mimi, inshallah tuwe pamoja. Ukienda Dubai, passport niko nao, twende pamoja. Wasemaje Waislamu? Naam, kisha wasalimie waumini wako.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, nimesikia pia kuna Wakristo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi si mgeni sana kwa Uislamu, na pia mtanisamea sababu pia si mgeni kwa Ukristo. Lakini mashekha hapo watani guide vile shekha ameongea na ukweli. Mimi nimezaliwa na mama Muislamu, mamangu marehemu alikuwa Muislamu, tulimzika Kiislamu pale Kikoani, lakini sasa vile nililelewa, mamangu alikuwa ameolewa na babangu ni Mkristo. Sasa wakakosana nikiwa mdogo, shule zikifungwa nakaa na babangu, tukaa na babangu naye ananipeleka mambo ya kanisani, mama naye ananipeleka madrasa, mpaka wakapelekana kotini. So koti ikasema kila mzazi akae na Sonko. Jina langu la Kiislamu naitwa Hamisi, lakini nikija kwa baba akawa anakataa ile jina ananipatia lake la Kikristo. So nimelelewa kwa hayo maisha, siko penda kwangu.
Lakini najua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisaidia huko mbele, atanipatia fahamu vizuri. Alafu kuhusu, sitaki kuongea siasa kwa sababu hili ni kongamano ambalo tunaliheshimu sana, na ningependa kupongeza organizers wa hili kongamano, muendelee na kongamano zingine kama hili mmefanya kila mahali, si hapa Umoja peke yake. Na mimi am there to support you. Count on my overwhelming support. Unajua nyinyi Waislamu, especially hawa wa masheikh, walisimama na mimi sana kwa safari yangu yote ya siasa. All my political journey, nikiwa mbunge, nikiwa senator, na through wao, kila Ramadhani ilikuwa tunahakikisha Waislamu hawalali njaa Nairobi. Wakati wa Hajj pia tulikuwa tunapanga tu na hawa masheikh na imama hapa, tumewapeleka wengi wao kwenda kwa hija Mecca. Lakini nasikitika, kutoka nitoka kwa uongozi, sijaona Waislamu wakipelekwa na viongozi kwenda kwa hija Mecca. Kwa hivyo mniombee Mungu sana, zile kesi za kiibilisi zilikuwa nimewekelewa, nyinyi mlifanya kazi nzuri, mlinichagua kama seneta, kama gavana. Lakini siasa iko na mambo mingi, nikatolewa, nikaitwa terrorist, nikaitwa mwizi, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunakuwa na haki. Mahakama zimeniachilia, wakawa wameshika pia pesa yangu kwa miaka 7, kesi zimesikizwa, nimeachiliwa pia. Na kwa nini nataka mniombee? Kwa sababu nafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anajibu mema na mema. Kila nikishinda, wanafanya kitu inaitwa appeal kotini. Nazuiwa kuchukua pesa zangu, tunaendelea na appeal. Appeal ikikuja, pia Mungu ananisaidia, nashinda tena. Sasa tuone, sababu nimewashinda High Court, Mungu akanipatia ushindi Court of Appeal. Kama ataenda Supreme Court pia, najua Mungu atanipatia ushindi bado. Na mimi ningependa kuwaambia, sitaki kuongea siasa, ningependa kuwaambia ile riziki kidogo Mungu amenipatia mimi, kitu cha kwanza mamangu alinifundisha kutolea dharura. Kwa hivyo sitaki kuongea mengi, sababu ukitenda mema pia haifai kutangaza kila mahali. Hiyo ile tunaachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua kazi yake. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia organizers, tuko pamoja. Hiyo challenge ya leo, Sheikh umeniambia kuhusu hii kongamano la leo, kuhusu nauli ya hawa watu kurudi nyumbani, hiyo nimebeba, nitapeana. Alafu pia tuangalie maslahi ya mashehe na maimamu. Kwa hiyo tuko pamoja na hiyo gari pia nitapeana. Kwa hivyo mimi naomba muombee Mheshimiwa Rais, muombee viongozi wa upinzani, Ibilisi ameingiliwa matusi, watuongoze na amani, sio ya matusi. Na nyinyi wananchi, sana sana vijana wa Kristo na Waislamu, muendelee kukaa na amani. Sisi wanasiasa ni watu wabaya sana. Sisi ni wanafiki sana. Tunawachochea, lakini usiku tuko pamoja. Tunawachochea, tunapigana simu. Kukiharibika, sisi tunaenda ng'ambo, Dubai, wale wanaumia ni nyinyi. Kwa hivyo ningependa kuwasihi vijana, sana sana youth, msikubali kupigana sababu yetu sisi wanasiasa. Tuhubiri amani, Kenya yetu iende mbele kwa sababu ya watoto wetu, sababu ya kesho. Na nawaomba mchukue kura kwa wingi.
Mshachukua? Basi. Sababu hiyo ndio silaha yako wewe kama mbunge. Na mnapochagua muangalie. Kampeni inakuja, pesa tutaleta nyingi sana. Tukianza na chama yetu italeta pesa nyingi sana. Kasongo italeta pesa nyingi sana. Opposition wataleta pesa nyingi sana. Lakini pigieni kura haki. Pigieni kura maendeleo. Msipige kura watu baada ya miaka 5 shida zenu bado ziko pale. Waislamu mimi nawaamini sana, mko na imani. Angalieni mahali mnapiga kura, piga kura vizuri. Kwa mimi sitaongea mambo mengi, nimebeba mchango hapa kidogo, mtanigai vile nadhani nitapeana kwenu. Kwa so hii ni 120,000, 120,000. Mtaangalia vile watapata fare na pia mtaangalia. Kwa hivyo hiyo gari mtaangalia. Mimi ni sana. Asanteni sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman, tunakuomba kwa moyo mkunjufu utufungulie mambo yetu ya Rabbal Alamin, utupe masikizano, uijalie, uipe nchi yetu amani ya kudumu ya Rabbal Alamin. Viongozi wetu utuhifadhie ya Rabbal Alamin, uepushie na mambo ya kiiblisi ya Rabbal Alamin, inusuru nchi yetu ya Rabbal Alamin. Hatuna nchi nyingine isipokuwa ni hii ya Rabbal Alamin. Kama ulivyotujalia tukaweza kukutana mahala kama hapa, basi utujalie tukutane katika mahala patukufu katika Jannatul Firdaus ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tuongoze ya Rabbal Alamin, umuhifadhi kiongozi wetu huyu Bwana Mike Sonko, umuepushe na kila aina ya aini, kila aina ya hasad, kila aina ya wivu, kila aina ya chuki. Umbarikie, umzidishie, umpe moyo wa amani ya Rabbal Alamin, umpe moyo wa huruma ya Rabbal Alamin. Umjalie kwamba ni mwenye kujumuika na sisi wakati wa shida na wakati wa raha ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, kama ulipomleta kwa salama hapa, umrudishe kwa salama na umjalie katika makesi zake aliyotuendelea, kama ulivyoweza kumwezesha akaweza kuzifaulu za nyuma na zinazokuja pia umjalie ni mwenye kupata ushindi ya Rabbal Alamin. Hatuna wa kumwelekea isipokuwa ni wewe ya Rabbal Alamin. Wazazi wake, mamake aliyokwenda mbele za haki, msamehe madhambi yake, umhifadhi naye, umjalie kabri yake naye, umjalie anaishi kwa salama na amani ya Rabbal, na umjalie aingie katika Jannatul Firdaus ya Rabbal Alamin. Na sisi ambao tuko nyuma utupe mwisho wa kheri ya Rabbal Alamin. Husnul khatim inda al-maut. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.